Hii ni Faruku Online TV na leo hii basi nipo hapa kata hii ya Majengo, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, ambapo kwa siku kadhaa nyuma tulifika hapa na kulikuwa na kikao cha wazee ambacho kiliitishwa na diwani wa kata hii, na kubwa zaidi yeye aliahidi swala zima la kuwalipia wazee takriban 120 vitambulisho vya bima ya afya, na ahadi hii basi leo hii ameweza kuikamilisha na wazee hawa tayari wamekwisha patiwa kadi zao na rasmi hivi sasa wanaopata matibabu kwenye hospitali za serikali. Taarifa yote tumekuletea hapa. Hii ni Faruku Online TV na mimi pia naitwa Faruk mwana wa Ngonyani. Tukasikia hapa kile ambacho wazee wamekizungumza mara baada ya wao basi kukabidhiwa kadi hizi za bima ya afya kwa siku hii ya leo.
Kwa jina naitwa Yovina John Mkapa kutoka Geza Ulole, kata ya Majengo, mkoa wa Mtwara. Kwa kweli leo mimi ninafurahi sana kwa jambo analotufanyia diwani wetu. Yaani ametukumbuka wazee wake kutuletea bima ya afya tusihangaike mahospitalini. Yaani kwa kweli hili jambo mimi ninafurahi sana na wenzangu wote. Tunamshukuru diwani wetu, anatupigania kwa kila hali na mali. Haijatokea bado. Ndio kwanza diwani wetu anatufanyia mambo mazuri kama haya. Changamoto tukizipata, usipokuwa na hela ya kuendea hospitali utibiwi, upati dawa, na ukienda na 200 unaambiwa kanunue dawa hospitali madukani. Kwa hiyo ndo tulikuwa hatupati kitu chochote, tunarudi bila dawa majumbani. Yaani mimi diwani namuahidi kadi yangu nitaitunza mpaka mwisho wa maisha yangu yatakapofikia. Nashukuru sana Mungu kwa kumpa wazo kama hilo diwani wetu.
Mimi hapa naitwa ndugu Isa Hassan Duka maarufu wa Ubani, mkazi wa kata ya Majengo. Ahadi tumeipokea vizuri wazee wa kata ya Majengo kwa ajili ya bima ya afya, na tumeshiriki kwa wingi, akina baba na akina mama wameshachukua maelezo yetu. Matibabu kuna changamoto nyingi sana. Kwanza wazee wanapokwenda kwenye matibabu kule hospitali, mwelekeo wa kuwapokea kidogo unakuwa mzito. Yaani wale madaktari wanapoona wazee wetu hao wamekuja pale kwa ajili ya matibabu, yani kuwapokea kwao hakui katika furaha yao kule wale wafanyakazi wa hospitali. Wanawapokea katika hali ya uzito kabisa, sababu wanajua kwamba hawa hawana pesa na nini na nini, wanakuja hapa wanapata dawa, unaona bwana. Lakini matokeo yake hata kama wakipata dawa zile muhimu sana hawazipati. Dawa muhimu sana ambazo zitakuwa zinawasiliana katika magonjwa yao inakuwa hawazipati. Matokeo yake wanaambiwa tena wachukue karatasi ya kwenda kutafuta dawa kwenye maduka ya dawa. Sasa hili ndio linawapa matatizo, kuto kupata dawa kwa wakati. Sisi tunachowaomba dawa zipatikane kwa watu wazima. Mtu akiwa mtu mzima hajiwezi. Wengine wanakuwa watu wazima lakini hana watoto wa kuwasaidia. Unaona bwana. Kwa hiyo mtu anapokwenda pale anapoteza muda wake, anachukua usafiri kwenda na kurudi na gharama, lakini akifika pale upatikanaji wa dawa unakuwa mgumu kidogo. Kwa hiyo sisi tunawaomba wanaohusika na mambo ya hospitali wajali sana matatizo ya hao wazee kuwatibu. Na inakuwa sio vizuri kwamba dawa zile ambazo zinakuwa muhimu kwa kuwatibu inaonekana wao waende wakanunue, ili inakuwa zito kidogo. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali katika hili walifikirie.
Mimi naitwa Mzee Selemani Abdalla Masudi, mkazi wa kata ya Majengo, mtaa wa Geza Ulole, ni mwenyekiti wa wazee kata ya Majengo na mjumbe wa baraza la wazee manispaa Mtwara Mikindani. Leo tunashukuru kwa kuja kuwawezesha hawa wazee kupata vitambulisho vya bima afya kutokana na hali jinsi ilivyo, maisha magumu, lakini naona kwamba wamefarijika, watatibiwa katika zile homa ambazo zitalingana na bima zao ambazo watapewa. Mwenendo huu basi naomba usiachwe, watu wote kwenye kata zote, watu wote walio mjini, sekta zote, basi waige mfano wa diwani huyu Desmond Lungu kwamba anachofanya hiki ni sahihi katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo tunampongeza kwa hili, maisha yake yaendelee, na huyu ni mtu wa watu, watu wenyewe ndio watu wa Majengo na watu wengine.
Kwa kweli mimi sina mengi ya kuongea, ameheshimisha watu wa Majengo kwa ujumla. Amerahisisha kupata matibabu wazee, kwa sababu akishajisikia kwamba mimi ninaumwa, basi kitambulisho chake kitamsaidia kwenda hospitali ya Likombe kupata matibabu ya kila sampuli kutokana na homa ambayo atakuwa nayo. Kinachotaka kuzidi pale, basi mfumo mwingine utaendelea kama kawaida.
Jina langu naitwa Sixmund John Lungu, diwani wa kata ya Majengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo tuko hapa ofisi ya serikali ya kata ya Majengo katika namna ya kuweza kukamilisha ahadi ya utoaji wa bima za afya kwa wazee, ambayo ni ahadi niliyoitoa katika kikao cha wazee kilichofanyika siku kadhaa zilizopita, ambapo kulikuwa na wazee 120 ambao niliwaahidi kwa pamoja kuwa nitaweza kuwapatia kadi za bima za afya ili waweze kupata matibabu kwa urahisi na kwa ubora sawa na wengine wanapofika katika hospitali ama vituo vya afya. Kwa hiyo leo tumekutana hapa na wazee hawa, tumeweza kufanya usajili kwa wale ambao wamefika, lakini usajili utakuwa unaendelea kadiri ya namba yao watakapokuwa wanakuja mpaka watakapotimia ile idadi ya 120 kama ambavyo tulikutana pamoja mwanzo na tukakubaliana kwa pamoja. Wito wangu kwa wazee wangu hawa ni waombe sana kuvitunza vitambulisho hivi vya bima ya afya ili visiweze kupotea ama kuharibika, kufutika ama kuingia na maji, kuliwa na nchwa na vinginevyo ambavyo itakuwa sio matunzo mazuri, ili wanapofika hospitalini kwenda kupata matibabu, basi wale ambao wanatoa huduma isiwape shida namna ya kuweza kuona namba za zile vitambulisho ama kutambua kama iko kitambulisho ni halali ama sio halali na kiko hai ama hakiko hai. Kwa hiyo niombe sana wazee wangu wajitahidi katika namna ya kuweza kutunza vitambulisho hivyo, kwa sababu vitakuwa ni msaada mkubwa katika kupunguza gharama ya matibabu wanapokuwa katika hospitali ama vituo vya afya.
Bana sawa, umepata taarifa mzima kuhusiana na kile ambacho kimefanyika hapa kata hii ya Majengo, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, juu ya suala la ugawaji wa kadi za bima afya kwa wazee hawa takriban 120, na umekusha sikia kile ambacho amekizungumza hapa, lakini pia umemsikia diwani kile ambacho yeye amekizungumza mara baada ya kukamilisha ahadi yake. Kutokea kata hii ya Majengo, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, mimi ni Faruk Mwana Ngonyani, ni Faruk Online TV.